Ukisikia sauti jua kabisa mtumbadi yapo Somoisa Middlesimba Mr. MIDDLE yuko behind the MIC right now. So kitu ambacho wewe inabidi ukifanye ni kumstua umpendaye, usiyempenda, jirani yako, ndugu yako, kaka yako, dada yako, shangazi yako na mtu yoyote ambaye unahisi anatakiwa kusikia hii taarifa, basi aje hapa asikilize kwa umakini wa hali ya juu. Ukiona haelewi mzabua tabao kwa mkono wa kushoto au kulia, alafu mwambie Middlesimba yuko nea right now, so kitulize, right? Mr. MIDDLE Middlesimba niko nea right now, niko behind the MIC. Na kitu ambacho kimenileta hapa kukizungumza ni wasanii waliofanya vizuri kwa mwaka 2022 kiujumla. Hapa tunaangalia digital platforms zote, iwe YouTube, Boomplay, Spotify, Audiomack na nyinginezo nyingi ambazo unazifahamu. Jaribu kuangalia hapa, kuna msanii anaonekana always he's the best. Licha ya kutabiriwa mengi kwa mwaka 2022, wapo watabiri mbalimbali waliyatabiri, wakatabiri msanii atakayefanya vizuri sio kwa mwaka 2022 atakuwa ni huyu, ni huyu, ni huyu, ni yule, lakini naona wale watabiri ni kama mengi walikosea. Naona mwamba anaendelea kupepea tu. Ukiangalia mtandao wa Boomplay, tukianza na Boomplay, tunaambiwa na nafasi ya kwanza hii ni kama Boomplay recap kwa 2022. Nafasi ya kwanza kwa hapa Tanzania, msanii ambaye amesikilizwa sana ni Diamond Platnumz. Huko nafasi ya pili ikishikwa na Harmonize, nafasi ya tatu ikishikwa na Marioo. Hii ni toto kwa mtandao wa Boomplay. So Diamond Platnumz anaendelea kuwa kinara huko Boomplay kwa mwaka 2022. Hii inaonyesha kwamba still anaendelea kufuatiliwa. Kuna baadhi ya watu walitabiri kama mwaka 2022 itakuwa anguko lake, lakini hali haijawa hivyo. Mwamba anaendelea kuipeperusha vizuri kabisa bendera ya muziki wetu hapa East Africa, na right now huko Boomplay anaelekea level za kina Amina, anapambana na kina Burna Boy huko. Ni mmoja kati ya wasanii wenye streams nyingi zaidi kwenye mtandao huu wa Boomplay. Amempita RAYVANNY ambaye alikuwa anaongoza kwa hapa East Africa. So Diamond Platnumz, kongole sana kwake, anaongoza Boomplay. Lakini kwa upande wa wanawake, Zuchu ambaye ni inasemekana right now ana mahusiano na Diamond Platnumz anakamata nafasi ya kwanza, huku nafasi ya pili ikishikwa na Nandy, nafasi ya tatu ikiwa inashikwa na Maua Sama. Hii ni kwa upande wa wanawake, ila overall Diamond Platnumz ndiye kinara. Makofi kwake, sio kwake, kwao kumradhi. Ukienda Spotify up to now anashika nafasi ya kwanza, up to now anaongoza Diamond Platnumz. So Spotify pia anaongoza. YouTube ndo hivyo tena, hanaga mpinzani. Audiomack anaongoza. So mwamba nadhani tumuitaje, tumpe jina gani? Nadhani ndiye msanii ambaye ana mafanikio makubwa zaidi kuwahi kutokea hapa nchini Tanzania. Sijui kama utakuwa na wewe unakubaliana na hilo. Kwa hiyo Diamond Platnumz anaendelea kufanya vizuri. Maoni yako wewe ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.